Wote, yani bila kupepesa macho, ni siku ya tarehe 7. Tarehe 7 ndio chanzo cha mgogoro. Tarehe 8 dabi ilikuwa inasomeka bado ipo. Mpaka tunafika saa 6 mchana, saa 7 dabi bado ipo. Saa 8 inafika tunaambiwa dabi haipo. Pale watu ndio walipoamua kuziharibu kanuni. Kwa sababu tarehe 7 ile watu walitegemea Yanga kama kweli waliweka mabouncer kuwazuia Simba wasiende pale. Kama nilivyosema ilikuwa sio utamaduni wetu, lakini wana haki ya kwenda. Kama walienda pale, wakaenda, hata isingekuwa bila kutoa taarifa, au sio? Yanga wamewazuia mabouncer. Taarifa zilitakiwa zipelekwe bodi ya ligi kwamba jamani, hawa walizuiwa kufanya mazoezi. Bodi ya ligi short and clear ilikuwa inachukua jukumu tu kwa piga faini Yanga au adhabu inayostahili kulingana na kwa mujibu wa sheria na kosa lenyewe. Isingekuwa na utata na Yanga wasingebishia nani mechi wala kuigomea. Kwa hiyo waliamini kwamba kama wale wamesema mabaunsa wamewazuia na Mguto ametangaza mechi ipo saa 4 mpaka saa 6 mechi iko pale pale. Maana yake Yanga walikuwa kwenye preparation kwenda kwenye mechi jioni. Matokeo yake na nayo anasema mechi hakuna. Sababu za kualisha mechi zipi? Sababu hakuna. Na ndio maana leo unakuta mpaka hivi sasa sababu hazipo. Shida ndio iko pale. Haya yanayolipuka sasa hivi ni kama mambo ya kukomoana, kuonyeshana vidole, kukomoana. Na kwa sababu sasa hivi Yanga dhamira yake sio swala, dhamira yake mbili tu. Moja, kutocheza hiyo dabi mpaka watu fulani wawajibike. Na kuwajibika ni jambo jema tu, kwa sababu kwa kifupi hakuna Mtanzania asiyejua kwamba wale viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF pamoja na kamati ya masaa 72 imevuruga mchezo. Mimi ndio mara ya kwanza naona kamati ya masaa 72 ilikaa kujadili swala la Simba ndani ya masaa 72. Baada ya siku ile tarehe 7, siku ile wamekutana masaa 72 yalitimia wakakutana. Lakini mara nyingi adhabu zinatokea, wanakata miezi mitatu mingapi, wanakutana wanatoa. Maana 72 maana yake wanamaanisha masaa yale yale 72. Lakini kulingana na nafasi za watu na muda wa kukutana. Hiyo haina shida. Lakini walikutana. Lakini nao ilikuwa bodi ile ile ya ligi ilivyokutana masaa 72 pamoja na barua ya Simba, walistahili kusema tu jamani, mechi iko pale pale, itapigwa.
Kitapigwa.
Maana yake Simba angegoma, utaratibu wa kunani ungefuatwa wa kukatwa hizo pointi 3 na nani na pointi 15 na kushushwa daraja.
Lakini mzee George mpaka
Lakini nao viongozi wa shirikisho hilo hilo kwenye bodi ya ligi walifunguka wakasema tulimstai fulani Simba kwa sababu Mguto alisema tulimstai, tungesimamia msimamo wetu wa kusema tumkate point 3, tumkate na point 15, ashushwe na daraja. Maana yake Simba angeshushwa nini? Daraja. Hivyo kweli hata mimi ni Dar es Salaam Young African, nisingefurahia Simba kushushwa daraja. Kwa kifupi nisingefurahi kwa sababu utamu wa mpira ungefanyaje? Ungepotea. Lakini walisema hivi, wametumia busara kufanya vile. Haya, wamenani? Sababu za msingi toeni basi. Wakasema hivi, kuna viashiria vya rushwa, kuna sijui uvunjifu wa amani, kuna nini kimefanyika, nini nani. Fine. Yanga walikuwa very cool. Walirudi kwenye position yao, wakawa wanasubiri maelekezo. Matokeo yake hakuna kitu chochote. Yanga wakaibuka na hoja kwamba hata hiyo mechi mtakayopanga tena si hatutacheza mpaka mtupe taarifa. Wakaahidi watatoa. Mpaka leo wametoa? Hawajatoa. Alafu inasikitisha. Yaani inasikitisha. Mchezo uliahirishwa tarehe 8. Chukulia tarehe 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 4, mwezi mmoja. Mpaka mwezi wa 5, mwezi wa pili, mpaka mwezi wa 6 tarehe 8, miezi mingapi? Miezi mitatu. Bodi walikuwa wapi? Ilikuwa within March. Ndani ya within kutoka tarehe 8 within March ile ile kwenye tarehe 15, 16, 17, 20, 20 ngapi au tarehe 10. Yaani wale walitakiwa waite Yanga. Jamani, nyinyi ndio mlikuwa mna host mchezo huu. Sasa kwa kuwa imetokea hali hii, mechi tumeahirisha, wawasikilize Yanga. Yanga ndio wangewasikiza. Wao wamekuja kuwaita Yanga badala ya kupanga mchezo. Wamewalazimisha wakacheze mchezo. Alafu wanaita Yanga wajadili ile mechi. Namba 184 wanaita Yanga wakajadili mechi. Wanaenda kujadili mechi nini? Yanga wamesema hivi, sisi hatuwezi kuingia kwenye kujadili hiyo mechi. Hiyo mechi sisi hatutacheza, vinginevyo tuko tayari kucheza kwa tarehe nyingine itakayopangwa. Hatuna shida. Lakini wale tulio wanuia ambao wameharibu, waliovunja kanuni siku ya tarehe 8, bodi ya ligi nani wameongezea na katibu mkuu Kidao, wameongezea na huyu nani CEO nani wa CEO wa Kasongo wa nani wajiuzuru. 72 ukiondoa na Mguto yuko humo ndani.
Mzee George, mapendekezo ya Young Africans yale manne waliotoa bodi ya ligi waliyapokea, lakini wakasema mapendekezo haya manne kwa mujibu wa CEO Almas Kasongo wakasema kuwa kwa sasa hayawezekani, lakini akasisitiza dabi ya Juni 15 iko pale pale. Lakini leo hii tukiangalia ni Juni 11, tuna siku karibia 4 tu pekee zimebakia kuelekea kwenye dabi hiyo, na msimamo wa Young Africans hawachezi, na adhabu tunajua mtu asipopeleka timu anakatwa alama 3, lakini pia kuna alama zile 15 zinakatwa, lakini pia kiongozi aliyeshawishi mechi isichezwe anaweza akafungiwa kwa takribani miaka 2. Kwako wewe hili unaona linaweza kutokea kwa Young Africans, wakati tumemsikia Ally Kamwe juzi akisema kama kuna mwanaume yeyote anaweza kuichukua alama za Young Africans basi afanye hivyo?
Ndio ule ndio msimamo wa wanachama wa Yanga. Ally Kamwe katumwa pale akaenda kuisemea Yanga. Wanachama wa Yanga uliwasikia wazee, mwasikia wanachama wenyewe. Hujamsikia Engineer Hersi pale, hujamsikia Arafati wala ni. Yule katumwa baada ya matokeo ya kikao kile. Ngoja nikwambie. Hivyo kisheria wanasema hivi, unamkata mtu zile, unampiga faini. Unampiga faini iwapo kama hakukuwa na kitu kinachoendelea. Mfano mechi imepangwa. Yanga wanajua siku ya mechi. Simba wanajua siku ya mechi. Alafu Yanga hawajapeleka timu. Hawana sababu za msingi. Ndio unaweza kusema hivi, wewe ukupeleka timu, ukutoa taarifa, unakatwa, ukutoa taarifa, utakata pointi zako 3, atapewa huyo nani wako, na 15 zitatolewa nini na nini. Kwa sababu taarifa ilikuwa nini? Hakuna. Kuna taarifa, Yanga washatoa taarifa kabisa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, mpaka sasa imebakia wiki moja. Wameambiwa sisi hatuchezi. Kasongo hajasema kwamba yeye kazunguka tu, hajawa straight kusema hivi mechi iko pale pale. Anauliza anazunguka. Lakini sisi tunachojua lazima asimamie msimamo kwamba mechi iko pale pale. Kuiongea public anapata kigugumizi. Sawa. Mechi iko pale pale, wamesema iko pale pale. Lakini angalia kinachofanyika sasa hivi. Kinachofanyika sasa hivi ni ujinga. Manake kama Simba wanaungana na nani? Na bodi ya ligi. Jana Simba wanatoka kwenye presi, wanashinikiza mechi iko pale pale na wanawaambia bodi ya ligi wapange viingilio. Anayepanga viingilio nani mwenyeji? Anayepanga viingilio. Kanuni inasemaje? Anayesimamia mchezo, anaobrandi mchezo ni nani? Anayefanya maandalizi ya mchezo, mwenyeji wa mchezo.
Mwenyeji wa mchezo.
Haya, kama yeye kasema achezi, si taarifa mnayo? Leo unakujaje ukata tarehe 15? Kile mlichomkatalia Simba asicheze na hao wakatalieni. Toeni ngoma drone kwanza hapa. Toeni ngoma drone, afu watu wengine wawajibike. Toeni ngoma drone afu watu wengine wawajibike. Da, unielewi. Toeni ngoma drone afu watu wengine wawajibike. Sasa wewe unatumia umeshaiweka Simba kwenye mazingira mazuri, alafu Yanga ushawa frustrate, umeweka kwenye mazingira mabovu, alafu sasa hivi unawalazimisha wakacheze, na wasipocheza watakata point 15. Hizo point 15 wasema watazikata, wanaongea nani? Wachambuzi hawa uchwala kama kina Jemedari kina nani ndio wanaongea namna hiyo.
Jemedari mchambuzi mchwara.
Lakini wenyewe
Mzee George, wakati kuna siku uliwahi kumsifia Jemedari Saidi Kazumari.
sijawahi kumsifia mtu kama yule. Namsifia kwa lipi? Hata jana maelezo ya jana ya bodi anaongea vitu vya ajabu ajabu. Sasa namsifia kwa lipi?
Kwa nini mashabiki wengi wa Young Africans wanamchukia sana Jemedari Saidi Kazumari?
Kwa sababu gani asimami kwenye mstari? Haongei vitu vya maana. Tuache historia ya huyo mtu kwa sababu tukimjadili ataonekana mtu muhimu sana. No? Kwa sababu wanachoazimia Yanga ni wanachokifanya Yanga, unajua shirikisho hili limeendeshwa kiolela sana na kilitimba. Sasa Yanga yale mateso ambayo wameyapata leo wanatucheka sisi, lakini Yanga ndio wanaleta tiba ya mpira wetu. Kwa sababu ndio solution. Hivi nani wametangaza kabisa hiyo mechi hawatacheza ya tarehe 18 na sio hiyo tarehe 18, kwa sababu sasa hivi tumeondoka, hatuna imani na wale viongozi. Maana yake hata mechi ya Dodoma hawachezi, hata mechi sijui na Prison hawachezi. Hiyo mechi afadhali naona labda sijui kutokana na hizo make mfadhili huyo.
Kwa hiyo mechi Young Africans mechi na Dodoma pamoja na Prison zote hawachezi.
Ngoja kwanza. Wamesema hawachezi, hawatacheza. Hujamsikia wamesema hawatacheza.
Kwa hiyo ndo ligi mmemaliza hapa.
Imemalizika hapa kwa sababu gani? Hatuna imani na hawa, tunaenda kucheza ligi ya nani?
Sasa mbona tangu mwanzo wa ligi mmecheza vizuri mpaka hapa mlipofikia? Kombe la shirikisho mmecheza mpaka mmefikia hatua finali. Mlikuwa hamna imani nao?
Tulijua, tulianza kombe la shirikisho kabla mgogoro hujaanza. Na tulijua haya mambo yangeweza kupata solution kwenye ligi. Tulijua kabisa haya yanawezekana.
Yatapata solution, yatapata tiba.
Lakini misimu mitatu Young Africans imechukua ubingwa ikiwa na bodi ya ligi hii hii pamoja na viongozi wa TFF hawa hawa.
Ndio tumevumilia mengi. Hata mkeo unaweza ukaishi naye akawa labda muuni au mumeo muuni, mwanamke au mwanaume, ukaamua kuvumilia. Ikifikia mahali unasema sasa basi.
Kwa hiyo miaka